Ambao walikuwa na msalaba huu tunaotembeza kwa ajili ya kusherehekea miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika nchi za AMECEA. Leo tunaukabidhi msalaba huu kutoka kanda ya maji, kanda Mtakatifu Leo Mkuu Papa, kwenda kanda ya Mtakatifu Teresia wa Kalkuta. Bila shaka wanayo ya kusema hawa waliokuwa na msalaba huu wa Jubilei. Wameweza kuutembeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wameweza kufanya kadiri walivyoweza. Bila shaka kulikuwa na shamra shamra, kulikuwa na nyimbo mbalimbali, sala mbalimbali, na wengine walijiongeza kiasi kwamba nakaweka na matarumbeta humo humo ndani. Kwa hiyo kweli mambo yalikuwa ni mazito, ilikuwa ni furaha kutembeza ule msalaba, kwa maana kwamba mnajivunia kuwa na msalaba mtukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ilikuwa ni tendo la furaha naamini, kwa maana kwamba katika kutembeza ule msalaba, hata mkisimamishwa barabarani, mtaweza kujieleza sawa sawa, mtaweza kusema kwa nini mnafanya hayo mnayoyafanya. Lakini niseme tu jibu ni kwamba mnajivunia msalaba huo wa Yesu Kristo kwa sababu mmekombolewa kutoka msalaba huo. Mungu amedhihirisha upendo wake kupitia msalaba huo. Mungu ameukomboa ulimwengu kwa msalaba wake mtakatifu. Na ndiyo furaha ambayo mmekuwa mkionesha, na ndiyo furaha ambayo sisi waamini wa Kristo tena wa Katoliki tunaalikwa kuwa nao pale tunapoona msalaba huo mtakatifu. Basi katika masomo yetu ya leo ni masomo yanayotusaidia kutafakari zaidi fumbo la msalaba. Katika somo la kwanza ni somo la kitabu cha Hesabu, pale ambapo tunapewa mazingira ya taifa teule, taifa la Israeli. Taifa hili lipo safarini. Taifa hili linaelekea nchi ya ahadi baada ya kutoka katika nchi ya utumwa. Lakini wanajikuta katika mazingira ambapo mambo yanakuwa ni magumu. Wanajikuta wapo jangwani. Na kama tunavyofahamu sisi wote, jangwa ni sehemu ambapo ni pagumu. Jangwa hakuna maji, jangwa hakuna chakula, jangwa hata hewa ya kupumua ni shida. Watu hawa wanaona hawana tena maisha. Safari yao inaonekana kuwa ngumu kuliko walivyoanza. Wanaanza kumnung'unikia Musa na kumwambia, kwa nini umetuleta huku? Kwa nini umetufanya tufike hapa ili tuweze kuangamia? Na Mungu anafanya nini? Anatuma nyoka wale wadogo wagonga ili wafe. Lakini katika kutuma nyoka hao wanagongwa na kufa, Mungu anaona kwamba kuna namna nyingine anahitaji kuwasaidia hawa watu. Anamwambia Musa, inua nyoka wa shaba ili atakayegongwa na wale nyoka wadogo atakapomtazama au atakapoitazama ile nyoka ya shaba, bila shaka ataweza kupona. Tunaona hali ya kifo, lakini kwa wakati huo huo hali ya uzima. Uzima unaotokana na kutazama msalaba ule au ule mti wenye nyoka wa shaba. Ndio kusema kwamba pale palipokuwepo na mauti, wakati huo huo pia uzima unaonekana. Uzima huo unakuja kwa kutazama nyoka ile ya shaba. Taifa la Mungu, haya tunayoona yanafanyika katika somo la kwanza yanakuja kukamilishwa kwa namna ya kipekee sana katika somo la Injili. Somo la Injili, Yesu Kristo anafanya mazungumzo na huyu Nikodemo mkuu ambaye alikuwa rabi Wa taifa hili la Wayahudi. Anamwambia mwana wa Adamu asipoinuliwa na kila mtu akamtazama akamwamini, huyo mtu atakayemtazama na kumwamini ataweza kuokolewa. Kumbe taifa la Mungu, yale tunayoadhimisha leo, tendo la kutembeza msalaba, ni tendo ambalo tunaona kwamba ile historia ambayo Mungu alifanya na taifa la Israeli amekuja kuikamilisha katika Yesu Kristo. Pale tunapomtazama Yesu Kristo msalabani, tunapoelekea msalaba, na hata wakati mwingine siku za Ijumaa Kuu tunatumia lugha ya kusema kuabudu msalaba. Pale tunapofanya matendo hayo, kumbe tunakiri wazi kwamba ukombozi wetu upo kwa njia ya msalaba. Na wakati huo tunapotazama msalaba, tunakiri wazi kwamba huku chini tumegongwa na nyoka wa aina mbalimbali. Maisha yetu yameshambuliwa na mambo mbalimbali. Tumeangamia kutoka sumu mbalimbali. Anayegongwa na nyoka usipotibiwa bila shaka utakufa. Sumu ya nyoka ni sumu hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nasi pia tunaishi hivyo. Maisha yetu tumeshambuliwa na mambo mengi, tena mengi mno. Wakati mwingine tumefikia hatua za kukata tamaa kabisa katika maisha. Na sio tu kufanya kama hawa wana wa Israeli walivyofanya. Angalia kwamba dhambi waliofanya hawa watu ni kunung'unika tu. Ni kunung'unika. Hivi tujaribu kujiuliza, mtu ananung'unika hivi kwa ulimwengu wa leo au jamii yetu ya leo, hivi ni dhambi kubwa hivyo? Ni dhambi kubwa? Tutaisema, tutaona kuna kitu kidogo. Mbona alikuwa ananung'unika tu, oh, labda sijui sikuacha hela nyumbani ya matumizi. Kwa hiyo kaongea we, kaongea we, kachoka. Kanung'unika, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo labda tungeweza kusema kwamba kunung'unika ni dhambi ndogo au kitu kidogo, lakini dhambi hiyo iliweza kuwafikisha wana wa Israeli katika hali ya hatari sana, kwa sababu walimnung'unikia Mungu na Musa. Kwanza kumuonesha Mungu kwamba tendo alilolifanya silo, na Musa aliyewaongoza amewapotosha. Ndivyo mara nyingi tulivyo wakati tunapolalamika katika maisha, wakati tunapoona maisha yetu hayana mwelekeo, maisha yamekuwa magumu, tunanung'unika, kulalamika na kusema yote yale ambayo tunayotaka kusema. Hivyo kwa ufupi tu tunaweza kusema kwamba unafikia hatua ya kuona kwamba hata maisha yako Mungu kwa kukuumba ulimwenguni alikosea. Manake pale unaponung'unika unamuona unanung'unika kwa lipi? Kwamba yale anayofanya Mungu katika maisha yako au mateso na matatizo unayopitia, Mungu kakosea. Kwa nini Mungu liniumba? Kwa nini Mungu liniweka katika familia hii ambayo hata chakula cha kila siku ni shida? Masomo yamekuwa shida. Mimi hata sikuenda shule. Mungu, kwa nini umefanya hivyo? Ina maana kwamba Mungu alikosea kukuumba. Pili, amekosea kukupa familia hiyo. Kwa hiyo Mungu ni mbaya, mazingira yako ni mabaya. Yote yanakufikisha katika hali ya kuona kwamba Mungu sio mwenye haki, Mungu ni mdhalimu, Mungu hakupendi. Na ndivyo tulivyo. Tumegongwa na nyoka, sumu imetembea mwilini, na hivyo tumeishi maisha yasiyokuwa na furaha. Leo tunaambiwa kwamba yule aliyegongwa na nyoka, tazama msalaba wa Kristo, kwani pale ndipo kuna upendo wa Mungu, ndipo kuna msamaha wa Mungu kwa ajili yako, ndipo kitanda cha upendo ambapo Mungu amekuoa.
Wanavyosema wataalamu wa maandiko matakatifu na mababa wa jangwa, anasema msalaba ni kitanda cha upendo ambapo Mungu ametuoa sisi. Hivyo ndugu zangu, haikuwa tu mbwembwe kwamba mnatembea na msalaba huku mkishangilia mkifurahi. Naamini kabisa kwamba kila mmoja hata angeweza kusimamishwa barabarani na kutoa maelezo ya yale wanayofanya, angeweza kusimama na kusema kwamba mimi leo hii ninayoimba nikitembeza msalaba, najua thamani ya msalaba na wala siuonei aibu. Ndio mwaliko tunaopewa sisi sote taifa la Mungu, wakati tunapokuwa na msalaba huu katika familia zetu, lengo ni kuonesha ulimwengu upendo wa Mungu. Pale tunapokaribisha msalaba huu katika familia zetu, ni kwa sababu tunataka tuthibitishie ulimwengu kwamba kwa njia ya msalaba leo hii ulimwengu upo jinsi ulivyo. Na ukoje ulimwengu wa leo? Kwamba yote tunayofanya, yote tunayotenda, maisha yetu yote yapo mikononi mwa Mungu, kwa sababu yeye amechukua mwili na amekubali kufa kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuwa na uzima wa milele. Msalaba huu bado unaendelea kutembezwa. Leo tutaukabidhi katika kanda ya Mtakatifu Kalkuta, Teresa wa Kalkuta, nao pia watafanya vile vile wakimshukuru Mungu kwa uwepo msalaba huu, lakini vile vile kumshukuru Mungu kwa sababu ya jumuiya hizi ambazo nchi za Masea kwa kuangaziwa na Roho Mtakatifu na kuona uhitaji huu wa kuwepo na jumuiya katika kanisa, basi Mungu aendelee kusifiwa katika kusanyiko dogo la watu, katika kanisa dogo la watu, pale ambapo watu wanaweza kukaa na kusali pamoja, hivyo wakitazama msalaba kama tendo la upendo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuimarishe katika imani yetu na tuendelee kujivunia kwa msalaba huu mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huku tukimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotufanyia, kama wimbo wa katikati unavyosema, msisahau matendo makuu ya Bwana. Matendo makuu ya Bwana ni yapi? Kwamba Mungu ameupenda ulimwengu kwa jinsi hii hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tusimame tufanye maombi. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tutaitikia, tunaomba utusikie. Ee Bwana Yesu Kristu, uliye kichwa cha kanisa lako takatifu, tunakuomba mpe Baba Mtakatifu Francisco nguvu, afya ya kiroho na kimwili, ili aweze kulisimamia vema kundi lako kwa kadri ya mapenzi yako. Ee Bwana. Tunawaombea maaskofu, Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi na wasaidizi wake Askofu Henry Mchamungu Kiara na Stefano Lameki Msonga, uwajaze Roho Mtakatifu, afya njema, ili waweze kuongoza kanisa lako kwa uchaji mkubwa na upendo. Ee Bwana. Ee Bwana wetu Yesu Kristu, tunakushukuru kwa zawadi ya ukombozi wako kwa njia ya msalaba wako mtakatifu kwa wanakanda wa Mtakatifu Leo Mkuu Papa. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, kwa neema zitokanazo na msalaba huu wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogondogo za Kristo, tunaomba uendelee kuwasha moto wa upendo na mshikamano kwa wanakanda wa Mtakatifu Leo Mkuu Papa. Ee Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Leo Mkuu Papa, Tunawaombea wanakanda wote moyo wa kuendelea kujitoa kwa moyo safi, ujenzi na maendeleo ya kanisa lako, ee Bwana. Tunawaombea marehemu wote wa toharani, uangalie kwa macho yako yenye huruma na uwasamehe makosa yao, wapate kupumzika kwa amani katika ufalme wako, ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba sadaka hii iliondoa dhambi za ulimwengu pale juu msalabani, ituondolee dhambi zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya mateso ya mwanao yaletayo wokovu, ulimwengu wote umejifunza kukiri adhama yako. Wakati nguvu ya ajabu ya msalaba hudhihirisha hukumu ya ulimwengu na mamlaka ya msulibiwa. Kwa hiyo, E Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, Mtakatifu Bwana. Mtakatifu, Mtakatifu Bwana, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, Mtakatifu Bwana. Mtakatifu, Mtakatifu Bwana, Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi na maaskofu wasaidizi Henry na Stefano na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako uliowaita kwako kutoka dunia hii, uwajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mtukufu, unaishi na kutawala milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kabla ya baraka ya mwisho kuna tukio la kubariki maji, kubariki mimbari, kubariki na stendi hiyo tunayoona hapo wameweka msalaba, lakini kuna muumini mwenye mapenzi mema kwa watoto amenunua rozari, kwa hiyo tutabariki na rozari. Na hii pia inabarikiwa hii. Kuna vitu vingi vya kubariki hapa ndani. Na kubariki rozari kwa ajili ya watoto. Sawa. Sawa, sasa kwanza tutabariki maji, alafu hivyo vitu vingine, visakramenti vingine baadaye kwa pamoja. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, umetupatia sisi wanadamu maji ya kutupatia uzima na kututakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako uyabariki maji haya tunayotaka yatutie nguvu katika siku yako hii. Kwa maji haya uifanye upya ndani yetu chemchemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujongea wenye moyo safi na kufaidi kabisa wokovu unaotupatia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako uibariki chumvi hii uliyoumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba mahali yatakaponyunyizwa maji tutakayochanganya na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa mtabariki vyote kwa pamoja, stendi ile, mimbari na rozari hizi. Tuombe. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyeumba. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, kwa upendo wako ambao umedhihirisha kupitia kifo na ufufuko wa mwanao Yesu Kristo. Tunaomba ubariki rozari hizi na vifaa hivi vitakavyotumika ili vitumike kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wimbo.
Naomba tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Ya leo wametisha sana. Tutaongea na Mama Kisanji, sijui itaitwa mkwaya Mtakatifu Leo Mkuu. Makofi na vigelegele kwenu tafadhali. Basi kwa namna ya pekee sana tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao tumekuwa nao jioni ya leo, na hakika Mungu amekuwa mwema sana licha ya mvua, lakini tumejitokeza kwa wingi sana. Sifa na utukufu kwa Mungu. Haya basi, kama ambavyo tunafahamu na tulishaambizana tangia siku ya awali, leo ni siku ya kufurahi, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumtukuza na zaidi sana kusherehekea kwamba tumeupata ushindi mkubwa sana kupitia msalaba huu ambao tunaona hapa mbele. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi na vigelegele. Lakini kama mnavyofahamu, sisi kanda ya maji, lakini na Wakatoliki wote ambao tumekutana hapa pamoja na wale wengine ambao wana mapenzi mema, shughuli yetu huwa inakuwa haipoi na haiboi, si ndio? Haipoi. Hebu naomba sasa tupate vionjo kidogo vya kuturudisha kwenye sherehe hii kutoka kwa tarumbeta ambao wameungana na sisi hapa. Wapi makofi na vigelegele vyao? Yes. Ama hakika Mungu ni mwema sana. Karibuni sana watu wa tarumbeta, mtupe vionjo kidogo, na popote ulipo ukijisikia kusimama na kuingia sasa katika ile mudi ya sherehe, unaruhusiwa kufanya hivyo. Haijalishi wewe ni mzee, wewe ni mtoto ama ni kijana, basi wote tuweze kujumuika kufurahi. Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Yes, watu wa tarumbeta tunao na wameupiga mwingi kweli kweli katika kanda yetu. Karibuni sana basi tuweze kupata burudani ya kutuchangamsha kidogo. Karibuni. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo.
Sana wale viongozi ambao wanatakiwa kukaa katika meza hizi kuu, viongozi wa kanda yetu pamoja na viongozi wa parokia na wale wa kanda jirani ambao mko eneo hili muweze kujongea hapa. Asante. Basi yes, kwa utaratibu ambao tumeuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaombe sana basi tuweze kukaa katika viti vyetu, alafu baada ya hapo tutaendelea kuanza shughuli yetu, na tutaomba basi tuweze kuikabidhi shughuli hii mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tumeanza na misa takatifu, lakini kwa sababu tunajua kuna mapaji mbalimbali ambayo yapo eneo hili na kamati wameniambia umeupiga mwingi kweli kweli. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele. Tunaambiwa tunakula na kunywa, lakini tutapata burudani zote tunazotaka hapa. Sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Basi bila kupoteza wakati, naomba nikukaribishe mapadri uweze kutufungulia kwa sala pamoja na kubariki mapaji yote ambayo yako hapa, na baada ya hapo tutamkaribisha mwenyekiti wa kanda kwa ajili ya ukaribisho na utambulisho wa wageni wote walioko hapa. Asante. Makofi kwa baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo unatujalia kuweza kukusanyika hapa. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutuimarisha, kutuongoza ili tuendelee kukusifu huku tukikutukuza katika yote unayotenda kwa ajili yetu. Pia mbele yetu kuna vinywaji, kuna chakula. Tunaomba tunapovitumia viweze kutupatia nguvu ili tuweze kukutumikia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Amina. Basi baba padre, tunakushukuru sana. Na jamani, kwa sababu baba padre alikuwa anasikia tu watu wa tarumbeta, hebu niwasikie kidogo na nyinyi. Kidogo kidogo. Asante. Basi naambiwa kiongozi wenu, ninakukaribisha kutazama kiongozi wenu ambaye yuko hapa ataongea na kiongozi wa kanda ya jeshi, maana yake mtaambatana nao. Mambo ni mazuri kweli kweli, na hakika amefanya kazi nzuri sana. Basi wakati nikichukua rekodi nzuri ya utambulisho wa vyombo vya habari ambavyo viko hapa, naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa kanda, mama yetu mpendwa sana, tunampenda na yeye anatupenda sana. Jamani, vigelegele na makofi kwa namna hiyo. Si mwingine tunamfahamu, mama mwenye nywele nyeupe, mama mwenye maneno yake ya msingi, ambaye anatuongoza vyema kweli kweli, na sisi wanakanda ya maji tunakupenda sana mama. Basi na wageni hawa wamekuja kwa sababu pia wanakupenda na wanatupenda sote. Karibu uweze kuwatambulisha na kufanya ukaribisho rasmi. Asante.
Jumuiya ndogo ndogo. Mbona mmepoza sana, mna njaa? Jumuiya ndogo ndogo. Hapo ni sawa. Baba, mbele yako ndio wanakanda wa Mtakatifu Leo Mkuu. Umeona jinsi tulivyojaa hapa. Mwisho utasema kwamba hawa watu wamekuwa kigangu nini, lakini tunamshukuru Mungu. Mbele yetu tuna wageni waliokuja, wageni waliotoka jeshini ndio wanapokea msalaba leo. Mpo jeshini? Simameni niwaone. Kumbe mmekuja kuja. Haya.
Mwenyekiti wa jeshini ndio sina, mnamfahamu? Atawaambia yeye anaitwa nani.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, jumuiya ndogo ndogo. Naitwa Stefano Chua, ni mwenyekiti wa kanda ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta Jeshini. Sisi ndio ambao tuna simamia usalama wa kanda zote katika parokia yetu.
Na kuna moja, vipi umekuja peke yako? Katibu, makatibu wawili mko hapa, msaidizi, umekuja peke yako kutoka Makuburi au kuna wengine? Ah, ndio mje mjifunza bwana. Haya, utajitambulisha na wewe wakujue. Ukimaliza mpe mwenzio.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ndogo ndogo. Kwa jina naitwa Mary Kimaro, katibu msaidizi wa halmashauri ya walei parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, na pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei ya kanda ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa Makuburi. Nimefurahi kujumuika nanyi.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja na roho moja katika Kristo. Mimi ni Michael Benjamin, natoka kanda ya Jeshini, jumuiya ya Mtakatifu Birigita, pia ni katibu wa parokia. Asanteni.
Na masista wetu tunao hapa mbele, pengine wengine mnawaona lakini hamjui majina yao. Naomba mjitambulishe. Huyu mwanajumuiya wa Mtakatifu Faustina. Hebu simama bwana, wakuone.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina naitwa Sister Leticia Stefano, nafanya utume parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Hii ni kanda yangu, jumuiya ya Mtakatifu Faustina. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Watoto mpo? Asanteni sana. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kwa majina naitwa Sister Orestina James Kabura, nafanya utume wangu pale parokiani Makuburi. Asanteni sana.
Sasa kama umjui father, ina maana wewe uendi kanisani. Kama umjui ina maana wewe sufuri kanisani uendi. Lakini nitamuomba ajitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja, roho moja katika Kristo. Naitwa Padri Moses Omondi, paroko msaidizi wa parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Karibuni sana Makuburi.
Asanteni sana. Naomba jopo langu
Viongozi wa kanda
viongozi wa kanda nje na wajumuiya pia, kwa sababu ninyi pia mmechangia, viongozi wote, na nitafanya roll call niangalie familia gani hawapo hapa. Uangalie
studio, wakati
Mtakatifu Faustina mpo? Viongozi wa Mtakatifu Faustina, naanzia nyumbani.
Baba Padri ili aweze kaona.
Mtakatifu Anthony wa Padua, viongozi, uko peke yako? Wenzio wako wapi? Mtakatifu Benedict, viongozi, hongereni sana. Mtakatifu Maximilian, asanteni. Mtakatifu Augustino, sijawasahau. Mtakatifu Raphael, mpwe. Mtakatifu Anthony wa Padua, mpwe. Imebaki akina nani? Wote wamekuja. Yohana Mbatizaji, kumbe. Asanteni sana. Skola, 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 skola. Skola, kumbe mpo. Asanteni baba, hawa ndio wametuwezesha kufanya hiyo kazi tuliyofanya. Asanteni sana, mbarikiwe.
Wapi makofi yao ya yes. Asante. Haya, asante. Asante.
Kama tujiweke tayari ya kufanya nini? Asante.
Haya, asante. Tumpigie makofi mwenyekiti wetu. Yes. Wakati huo naambiwa kamati inaweka utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kila aliyefika hapa angalau anapata chochote kitu, tukianzia na kinywaji, lakini na mengine mengi yanakuja, kwa sababu hili jambo ni kubwa, na kwa kweli tunamshukuru sana Yesu wa msalaba kwa sababu ametusaidia kuwa hapa na tuna afya njema. Tunamshukuru sana sana. Basi naomba tukio litakalofuata pia watu wa tarumbeta mtatuongoza. Baada ya utambulisho, kuna tukio moja muhimu sana. Ama hakika Baba Padri ambaye ni mheshimiwa mgeni rasmi kwenye tukio letu, sisi wanakanda ya maji tunajivunia sana kuwa na marika yote, makundi yote katika jamii ambayo yanamsifu na kumtukuza Mungu, tukianzia na wazee kwa maana ya wale walioko katika shirika lile la wazee, lakini pia tunao wakina baba, wakina mama, tunao vijana na tunao utoto mtakatifu. Sasa kwa namna ya pekee, Baba Padri, tumeguswa sisi kama wanakanda kutoa zawadi kwa baadhi ya watu ambao wamefanya vizuri sana. Na hawa hawatoki katika kundi nyingine, wanatoka katika lile kundi la utoto mtakatifu. Hawa watoto kwa kweli, wale ambao tumezunguka na msalaba tangia tulivyoupokea, tunafahamu wamekuwa na sisi mpaka leo siku ya mwisho. Tumpigie Mungu sifa na utukufu. Zawadi hii inayotolewa na kanda wataisemea viongozi, lakini lengo lake hasa ni kuongeza chachu kwa watoto wengine, lakini na familia nyingine zote ambazo tunazo katika kanda yetu na maeneo mengine, kuweza kuona umuhimu wa kuwashirikisha watoto kikamilifu katika masuala ya kiimani na hasa katika ujenzi wa jumuiya ndogo ndogo. Sote tunafahamu tuna leo, tuna kesho, lakini taifa la leo na la kesho ni hawa watoto. Utoto mtakatifu milele. Amina. Basi kwa sababu wote wameshiriki, lakini hawa watatu wamekuwa, wanne wamekuwa nasi tangia mwanzo, naomba Baba Padri kwa namna ya pekee na kamati mniweze kuniletea zawadi ile, tuende kwa haraka kidogo tuweze kuwakabidhi hawa watoto watatu wa Mwanahanja. Mwanahanja, wale watoto watatu wa Mwanahanja haraka haraka waje huku mbele, matarumbeta mtawaleta, lakini pamoja na Janet, tafadhali naomba msogee huku mbele. Baba Padri, kamati imeandaa zawadi hiyo, utawakabidhi. Haya.
Wivu, lakini tunapaswa kuwaiga, si ndio? Na wanapopata zawadi hawa, manake na sisi wazazi pia tunafurahi, si ndio? Basi naamini itakuwa chachu ya wao kuendelea kushiriki shughuli mbalimbali.
Ungesogea upande ule Makisanji ingekuwa vizuri na wewe uonekane.
Haya, tarumbeta. Yes. Yeah, okay, tuendelee studio. Basi, asante. Asante studio, naomba tukae kwa ajili ya kupata picha na padri na baba padri. Geukeni kwa hapo haraka haraka kidogo.
Mama Kisanje ungekaa nyuma yao na wewe na baba.
Wakati huo naomba wale walioandaliwa kwa ajili ya vyeti tafadhali na nyinyi muweze kujiandaa. Vyeti vile vilivyoandaliwa mjiandae. Na nitaomba wenye viti wa jumuiya zote za kanda ya maji muweze kusogea huku mbele, mwanze kujiandaa kusogea huku mbele.
Makisanji, angalia mbele.
Haya, tarumbeta tulete. Naomba wenye viti wa jumuiya na wawakilishi wa zile jumuiya za kanda ya maji mje. Haraka haraka tafadhali. Wenye viti naomba tusogee au wale wawakilishi. Haya, asante tarumbeta. Tarumbeta asante sana.
Mtakatifu Martin wa Peru. Jumuiya Mtakatifu Martin wa Peru.
Haya. Martin wa Peru na watu wako tafadhali mje huku mbele. Haya, watu wa Martin wa Peru, jumuiya nzima tafadhali karibu. Haya.
Haya. Ila huko sitawaona, mpigi hamtaonekana.
Nyanyua cheti juu. Sawa, tupige picha haraka haraka, bahati mbaya muda si rafiki sana. Mtakatifu Rafael na nyinyi mjiandae msogee kabisa mbele. Asanteni Agostino, tunawashukuru sana. Rafael, tunaomba haraka haraka kidogo.
Mtakatifu Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji na nyinyi mjiandae, sogeeni mbele kabisa. Haya, pokea mwenyekiti.
Haya, angalia.
Picha kule.
Mwenyekiti kaa vizuri, pige huko. Hapo hapo, simama hapo hapo. Haya.
Angalia kamera.
Angalia huko.
Haya, basi tujipange hapo Mtakatifu Rafael.
Jipangeni hapo vizuri mpate picha.
Wakati huo Yohana Mbatizaji naomba na nyinyi msogee hapa.
Mtakatifu Yohana Mbatizaji.
Mbona mmekaa mbali? Yaani hii picha tukae sana hivi.
Naomba tupige. Twende haraka haraka mpiga picha.
Haya. Tayari.
Mtakatifu Yohana Mbatizaji. Maximilian. Maximilian Kari.
Haya.
Mwenyekiti nani?
Maximilian jiandae.
Maximilian, mwenyekiti pokea cheti haraka kidogo.
Mwenyekiti pokea vizuri, angalia huku.
Haya, tujipange. Maximilian na nyinyi tafadhali mje huku mbele.
Mbona mnakimbilia mbali?
Na mnaweza kusimama pande zote mbili. Maximilian karibuni. Haya, tuangalie kamera, tuangalie kamera. Ah, bado Maximilian bado kidogo.
Bado Maximilian.
Haya, hawa wanapata Yohana Mbatizaji. Angalia kamera mbele. Namna hiyo. Yes. Asante. Haya, Maximilian karibuni. Mjipange kabisa wakati mwenyekiti anapokea cheti.
Mtakatifu Benedict pia mjiandae.
Tusogee, makofi na vigelegele kwenu. Namna hiyo.
Angalia.
Haya, tujipange haraka haraka pande zote mbili.
Mjipange kisasa, msiende mbali sana.
Tarumbeta utawatoa hao.
Hapa hapa chini jipangeni, wengine wachuchumae hapo pasta. Halo.
Tusogee pande zote. Haya.
Nye, chuchumaeni hapa chini.
Haya.
Haya, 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 haya.
Haya, tupige picha haraka haraka, mpiga picha. Haya.
Tayari, asante. Basi tarumbeta watoe hao. Haya.
Mtakatifu Faustina, nenda mtindoni.
Faustina, wenyeji wetu Faustina, haraka haraka tafadhali.
Mtakatifu Benedict, Mtakatifu Faustina, mjiandae mtoke huko.
Okay, tunaanza na Benedict alafu Faustina mnajiandaa. Msogee karibu kabisa Faustina. Haya. Hongereni sana. Tunawashukuru. Picha, yes, piga picha. Angalia kamera mbele. Angalia kamera mbele.
Mtakatifu Faustina,
Haya, Faustina tafadhali naomba uje.
Faustina apokea makamu
Walete na matarumbeta tafadhali. Wenyeji wetu hao. Haya, tujipange kabisa ili mwenyekiti akipokea. Tujipange kwanza. Yes. Namna hiyo. Haya, tujipange basi hapo. Haya, asante. Haya, angalia mbele. Piga picha, piga picha. Filipo unafuja.
Mtakatifu Scholastica.
Haya, tarumbeta watoe. Scholastica tafadhali uje. Haya, Scholastica na msogee. Scholastica namna hiyo.
Sogeni, sogeni, mbona kuna nafasi hapa mbele mnaogopa?
Haya, Scholastica tujipange haraka hapo.
Kwa mtaonekana, mtanisamehe.
Haya, asante Scholastica, tukae kwa ajili ya picha. Haya. Mwenyekiti, baba padre unaweza kurudi. Mwenyekiti, labda utueleze kwa dakika moja zawadi hizo zinamaanisha nini kwa kanda yetu. Tafadhali, karibu sana mwenyekiti, kwa dakika moja.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tulipoanza
Tumsifu Yesu Kristo. Samahani mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo.
kuzunguka na msalaba,
Tumsikilize. Yes.
tulisema kwamba kila jumuiya watasindikiza ile jumuiya inayopokea msalaba. Ndio tulivyofanya kanda nzima. Siku moja mvua alikuwa ananyesha, mimi nilikuwa nyumbani, nikasema leo hawa watu watakwenda kweli. Napiga simu nasema mama, tuko hapa. Tukawakuta na mwavuli na watoto wadogo. Hawa watoto tulio wapa zawadi kila kona, kutoka Antoni wa Padua mpaka Yohana Mbatizaji walikuwepo. Kwa hiyo tukaona kwamba angalau sisi tumetambua watoto wadogo wanafuata msalaba, angalau wapate chochote. Ndio maana tuliwapa zawadi. Na wengine walikuwa nasoma masomo kwenye nini, kila sehemu tunapokwenda, tunapokaa, tunachagua somo, kuna sala na hao watoto walipofika Faustina, wote ni Faustina waliongoza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na jumuiya zote nishiriki. Tukifika kwenye jumuiya hawakosi kutoa chochote, hutakosa maji wala karanga, biskuti.
Tutoka hivi hivi bila chochote. Kwa hiyo nawashukuruni sana, walifanya mpaka ilifana. Tulianza bila tarumbeta, ilipofika Maximilian tu wakaingiza tarumbeta, sema hey, wengine waliobaki watafanyaje?
Makofi kwa Maximilian.
Kwa hiyo jumuiya iliyobaki wote mlikuwa na tarumbeta. Bila tarumbeta nakuwa yani watu wanachoka, lakini kama wanaimba wanajimbia, mambo yanaenda vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba ametuwezesha. Asanteni sana, mbarikiwe.